Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 6 mwezi wa 3. Tuangalie habari mbalimbali zilizojiri mikoa tofauti tofauti. Nikikuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na ndugu yangu
Sheikh Ali Mohamed Salim, karibuni sana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi Yaliyojiri.
wa kipindi chetu. Tuangalie habari mbalimbali zilizotokea hapa kwetu nchini Tanzania na mikoa tofauti tofauti.
Sahihi kabisa.
Tunaenda katika habari yetu ya kwanza, inasema mfanyakazi wa nyumbani alipwa deni lake la mshahara wa miaka 4. Mfanyakazi wananchi wameendelea kunufaika kupitia kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambapo mfanyakazi wa nyumbani kwa jina anaitwa Anita Gabriel aliyefuatilia madeni katika mshahara wake wa miaka 4 hatimaye amepata stahiki zake.
No.
Stahiki zake. Anita ambaye alikuwa akimdai mwajiri wake zaidi ya shilingi 700,000 sehemu ya mshahara wake wote iliyokuwa imebaki baada ya kufanya kazi za ndani jijini Arusha. Amesaidiwa na timu ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo imetia nanga kwa siku 10 katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Ina maana huyu alidhulumiwa pesa zake
No. Kwa kweli miaka 4.
700,000 miaka 4.
Yaani huyo bosi
Mtu unamfanyisha kazi miaka 4.
wewe una hela yake unakaa nayo, wewe anakufanyia kazi, unaona yani unaona raha kukaa na hela za yule, na huyo alikusudia kumdhulumu huyu.
Pesa yake ndo alivyo. Afu sheari hao wenye baadhi yao hao wenye mijumba mikubwa mikubwa wanadhulumu sana wasichana wa kazi.
Ndio.
Utakuta anamchukua msichana anamwambia nitakulipa mwisho wa mwezi, vizuri tu, anakubaliana kama 60,000 kama 50,000. Msichana watu anatoka kijijini anakuja hapa. Akianza kufanya kazi mwezi wa kwanza anamwambia pesa yako nakuwekea. Kwani una matumizi nayo gani?
Ndio.
Unafika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka unafika mwaka.
Sasa
Binti wa watu akiomba pesa yake bado anamwambia una matumizi gani? Unakula bure, unalala bure, una matumizi gani? Pesa yako nimekwambia nakuwekea mpaka siku utakayotaka kuondoka.
unajua Rose, hiyo anaofanya sio vizuri.
Wanawaonea.
Kwa sababu gani? Mimi nimetoka kwetu nina shida na nataka ile kazi nitakayoifanya pale, ile nitakachokipata niwasaidie na wazazi wangu, na we mwenyewe ujisaidie.
Na pia nao ujisaidie mahitaji yako, kwa sababu mtu huwezi ukaenda kufanya kazi bila kuwa na malengo yoyote. Mimi na imani mtu mpaka anatoka kwao anakuja kufanya kazi au kutafuta kazi, ina maana ana malengo yake.
Ndio hapo sasa. Ndio sahihi kabisa,
Sasa wewe unakuwa upo nje ya malengo yake, unakuwa unamuonea. Matokeo yake utakuta mtu anafanya kazi anajua nitalipwa kesho, kesho, kesho mpaka imefika miaka 4, alafu unamdhulumu.
unamuonea sana.
Na bora sasa hivi ilivyotokea hii nani ya wanasheria wa kupitia msaada wa mama, kwa kweli itatusaidia watu wengi kwanza.
Ndio kwa kweli. Kwanza hapo mimi natoa pongezi kubwa kwa mama kutoa kitu kama hichi kikaanza kufuatilia kwa kweli.
Yaani hili jambo amelifikiria, na kwa kweli watu wengi tuna matatizo, wengi tunadhulumiwa.
Kwa kweli mama kafanya vizuri. Kwa kweli mama kafanya vizuri sana.
Na utakuta bosi mwingine anaagiza msichana wa kazi, anakwambia namtaka mdogo mdogo ili aje kumdhulumu.
Sawa sawa.
Kuna msichana mmoja ambaye sasa hivi kasharudishwa kwao.
Ndio.
Ametolewa kwao huko Kigoma, amekuja kuletwa hapa Dar es Salaam kuja kufanya kazi. Wanasema anataka msichana mdogo mdogo. Kaletwa kweli msichana mdogo mdogo. Kufika kufanya kazi yule binti ni mdogo hawezi. Unatakiwa mtu umwelekeze.
Ndio.
Walichokuwa wanamfanyia, wanasema mwache tu afanye kazi, hatuwezi tukamlipa mshahara, mtu mwenye kazi hajui. Sasa kama kazi hajui, kwa nini usimpe mshahara wake akarudi kwao?
Mwache arudi kwao, agiza mwingine, sema huyo hawezi kufanya kazi.
Mwache arudi kwao. Sio eti kwamba mtu mwenye kazi hajui namlipa mshahara wa nini? Mrudishe kwao, agiza mwingine.
Mrudishe kwao.
Ina maana huko ni nia ya kumdhulumu.
Yaani kwa kweli wenye tabia yani matajiri ambao wana tabia kama hizo kwa kweli waache sana kuchukua watoto wa watu.
Mpe pesa yake, mwambie nenda, kwa sababu kazi huwezi. Na Mungu anawaona.
Kuchukua watoto wa watu, mnachukua vizuri, mnaweka mikataba mizuri, halafu baadaye mnaanza kuwadhulumu, kuwaonea wale watoto kwa kipato chenu. Kwa kweli hilo sio zuri, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hayo mnayoyafanya. Yaani kama huyo aliyopata pesa zake za miaka 4 700,000, kwa kweli ingekuwa si huu msaada wa mama, ndio ingekuwa kashakosa hela yake yule.
Wa msaada wa kisheria wa mama.
Ya Mama Samia.
Yaani ndio kashakosa hela yake yule.
Angekuwa kashakosa. Kuna mwingine amezulumiwa sheari miaka 5, kafanya kazi miaka 5. Kazulumiwa.
Kwa kweli.
Mimi nilimuuliza siku zote hizo kwa nini usiende hata serikali za mitaa au kwa mjumbe?
Ndio.
Anakwambia tulikuwa tunaishi Kimara, alikuwa bosi kapanga.
Ndio.
Tukahamia Mbezi Goba huko.
Ndio.
Anakwambia hakuna kutoka nje, yani hataki yule msichana wa kazi awe na mazoea na watu wa nje.
Ndio.
Na kule Goba sehemu kubwa haijaendelea, yani watu wa kule ni wengi wa kwenye mageti.
Mageti tu kule. Kila mtu na geti lake na
Kwa hiyo ananiambiaje hata nashindwa yani nawaza hata nikienda kumshtaki naanzia wapi, maana hata serikali za mitaa sipajui. Hata mjumbe wetu simjui, kutokana tangu tulivyohamia mimi nje sikuwahi kutoka mpaka leo hii ndo nafukuzwa, naondoka na namdai mshahara wa miaka 5. Nikamwambia kwa hiyo unafanyaje? Akaniambia naenda kwanza kwa ndugu yangu nikaongee naye, alafu pia tena tutarudi, lakini siwezi nikaiachia hii pesa.
Hawezi kuitia. Yeye arudi pale, arudi amtafute mjumbe.
Ni pesa nyingi.
Baada ya kushamtafuta mjumbe,
Ndo na mimi nilivyomshauri, anzia kwanza kwa mjumbe, kamueleze.
wa mjumbe kwanza. Ndio.
Mkitoka mjumbe ndo atakupa maelekezo, mnaelekea wapi, mnaishia wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anzia kwanza kwa mjumbe, kwa sababu hata ukienda polisi lazima ukashtaki kwanza kwa mjumbe.
Ndio.
Alafu mjumbe ndo atakupa muongozo uelekee wapi, ufanyeje.
Ingawaje mtu kama huyo
Ndio mimi nilivyokuwa nimemshauri.
anaweza akasema mimi simjui huyu, lakini sasa serikali vile vile ina akili na ina macho, na wataangalia katoka nyumba ngapi kakufuata wewe kakueleza huyu, ina maana hichi kitu ni kweli, ina maana vile vile ili jambo liangaliwe kwa kweli.
Sasa
Kwanza sisi tunamshukuru mama aliyotoa msaada ule wa kuangalia katika kupita na namna hiyo, kwa kweli nao pia umfikie mtu kama huyo ili kupata msaada, ili kupata hela yake. Miaka 5 kwa kweli, wewe unamdhulumu mtu anakufanyia kazi.
Miaka 5. Yaani miaka 5 yule dada hata simu hana. Miaka 5 anafungiwa tu ndani, anafanya kazi za ndani tu, nje atoki. Miaka 5 hata simu hana. Anakwambia hiyo kwa ndugu yake kwenyewe alikuwa na daftari aliandika namba.
Ndio.
Kwa hiyo ndo anaomba watu simu, anazima, anapiga, anawasiliana na ndugu yake. Yaani miaka 5 hata kiswaswadu kile cha shilingi 20,000 hana.
Yaani watu wenye tabia hii kwa kweli wanatakiwa wafuatiliwe sana, na hizi tabia waache.
Kabisa. Yaani wanateseka sana hawa wa dada wa kazi za ndani.
Yaani kwa kweli sisi tunaiomba serikali, hawa matajiri wanaochukua wadada wa kazi wakawanyanyasa, basi kwa kweli ikisha kugundulikana serikali ifanye ichukue mkondo wake, kwa sababu iwe ni funzo kwa wengine. Kwani yeye huyu kuwa anafanya kazi pale, ina maana ni kujitafutia riski na kile kipato.
Ndio.
Kwa maana hiyo nguvu zake zile zisiende bure, wewe umlipe, na kama wewe ujue pale ulipo, anawezekana na hata mwanao akaja akafanya kazi kama hiyo, akija akifanyiwa kitu utaonaje wewe sasa?
Ni kweli. Akifanyiwa hivyo utakubali? Kwa sababu ule mtoto wa mwenzio umemfanyia hivyo, mwanao akifanyiwa hivyo wewe utalizika?
Kwa kweli sio kitu kizuri.
Kwa kweli hatari sana. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, nasema polisi Morogoro wamkamata dereva teksi kwa tuhuma za mauaji ya mwanamke aliyoyafanya mwaka 2016. 2000 miaka mingapi shari?
Hatari. Na 16 mpaka sasa hivi tuko tuna 2025.
Miaka mingapi?
Yaani hiyo kwa kweli 16, no, si chini ya miaka 9 hivi.
Kama 9 hivi.
Miaka 9.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Omari Seleman Mwanamtwa, dereva teksi, kwa tuhuma za kumuua mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ulumbi Stefano, mkazi wa Kionda. Tukio hilo lilitokea mwaka 2016. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema mtuhumiwa alidaiwa kutelekeza mauaji hayo mnamo Machi 2016 katika eneo la Kasanga Mashambani, manispaa ya Morogoro, na mwili wa huyu marehemu haujapatikana mpaka huyu mtuhumiwa anakamatwa.
Ndio.
Ina maana kwa sababu kashakamatwa ataeleza alimweka wapi. Na hili tukio liligusa hisia za watu wengi kwa sababu alimuua kikatili.
Yaani kwa kweli ni mtihani, lakini mimi kwanza nawapa pongezi jeshi la polisi, miaka 9 kumfuatilia mtu mpaka yeye wenyewe akawa ameshajisahau na akaja wakampata huyo mtu, basi mimi najua kila kitu kitakaa sawa, na hata hapo alipofanya hivyo, alipo kama kamfukia, kama kafanya nini, yote hayo yatajulikana.
Na hisi alijisahau kabisa. Kama alishawahi kuua. Yaani
Kwa kweli hongereni sana jeshi la polisi kwa kazi mnaojitahidi, na endeleeni kujitahidi.
kabisa. Na watu pia wajifunze kupitia hata hii habari. Hebu piga mahesabu shari.
2016 mpaka 2025.
2016.
Ina maana yeye hata alikuwa anajua kwamba kesi imeshaisha.
Kesi imeshaisha.
Kumbe faili lake bado lipo linasoma kwamba anatafutwa.
Ndio.
Labda alivyotenda hiki kitendo akakimbia.
Ndio.
Akaendelea na maisha yake.
Sawa sawa.
Na ina maana alikuwa hapo hapo Morogoro. Na si wamemkamata Morogoro. Na tukio alilifanya Morogoro.
Unajua Rozi, serikali bwana sio kitu cha masihara. Kitu kikiitwa serikali ujue ni serikali kweli.
Kwanza ukisikia polisi achana nao.
Achana nao. Yaani hivi vyombo hivi polisi hivi, yaani wako vizuri sana. Yaani wanastahiki hasa kuongezewa hata kwa kazi wanazozifanya yaani kwa kweli wanajitahidi sana sana, kwa sababu sio kazi ndogo. Ndani ya miaka 9 unakuja kukamatwa ni uhaini kabisa, hata habari wewe huna.
Ndio.
Yaani wao bado wanaenda na faili lako na kufuatilia mpaka wamekupata, basi na kila kitu hapo kitaenda sawa.
Na bado wanaendelea kukufuatilia.
Yaani hili liwe ni funzo kwa wengine wanaofanya maajabu kama hayo, mambo yaliyokuwa hayatakiwi kwa kweli.
Ndio kabisa.
Acheni mambo yaliyokuwa sio mazuri jamani, madereva wa teksi.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, inasema akamatwa kwa tuhuma za kugushi kadi za NIDA. Huyu anawatafuta polisi. Huyu anawatafuta polisi. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Consolata Mwasege mwenye umri wa miaka 47, mfanyabiashara na mkazi wa Ilomba jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya kugushi nyaraka mbalimbali. Taarifa ilitolewa na jeshi la polisi mkoani humo inasema mtuhumiwa alikutwa na nyaraka mbalimbali za kugushi ambazo ni kadi 22 za vitambulisho vya taifa ambao ni NIDA za watu tofauti tofauti na kadi 4 za mpiga kura zenye majina ya watu tofauti tofauti, lakini ukiskani QR code inaonyesha jina la mtu mmoja kwenye kadi zote 4.
Ndio. Kwa kweli bwana, kwanza pongezeni jeshi la polisi kwa kufanya, maana huyu mtu ujue akili alionayo sio akili ndogo kufanya vitu kama hivyo, lakini kwa kweli jeshi letu la polisi liko vizuri sana.
Hatari sana. Na kadakwa.
Na akadakwa huyo bwana asiachiwe. Na mimi ninavyoomba bwana, serikali ifanye inavyowezekana, lakini mtu kama huyu anahatarisha amani hasa, kwa sababu mtu kama huyu, wewe una vitambulisho vya NIDA 22, una za kupigia kura 4, zikiangaliwa lakini jina linatoka la yule yule mtu mmoja na picha. Hasa hayo si huyu ni mtu wa aina gani?
Hatari.
Huyu ni mtu wa aina ya hatari kwa kweli.
Na anawatafutia wenzake matatizo.
Kwa huyu anatafutia wenzake matatizo.
Kwa sababu wewe labda kitambulisho chako cha NIDA kinasoma jina langu. Mimi nimefanya tukio.
Ndio hapo sasa.
Si unakamatwa wewe? Usiki hujui hata kinachoendelea.
Hujui chochote kinachoendelea. Kwa kweli bwana, jeshi la polisi bwana, jitahidini kama watu kama hawa na wafanyiwe kitu ambacho kiwe ni mfano kwa wengine wasiweze kufanya jingine tena kama hili.
Kuna watu wana hatari sana. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, inasema vijana wakutwa na noti bandia Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wawili, Godfrey Brighton na Michael Ruben, wote wakazi wa Mbeya mjini, kwa tuhuma ya kupatikana na noti bandia za shilingi 10,000. Taarifa hiyo imetolewa Machi 5 na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Mwezi Februari, jumla ya watuhumiwa 1108 walikamatwa kwa tuhuma za makosa mbalimbali ikiwemo mauaji, kujeruhi, kupatikana kwa nyara za serikali, kupatikana kwa dawa za kulevya na pombe moshi. Watuhumiwa wote walikamatwa katika nyumba ya kulala wageni. Ina maana hawa walikodi nyumba ya kulala wageni, wanaenda huko wanafanya matukio yao, wanajificha.
Ndio. Wanajificha kwa sababu pesa wanazotumia za bandia wengine.
Ndio.
Hasa mambo kama hayo, wengine wanatumia mihadarati mbalimbali.
Miadarati hiyo ndo madawa kulevya.
Sasa madawa ya kulevya yale, kwa kweli wanachokifanya sio kizuri, lakini vile vile tunalipongeza jeshi letu la polisi, liko vizuri na endeleeni kufanya kazi kwa moyo mmoja.
Ndio.
Yaani kwa kweli unatusaidia sana. Yaani jeshi linastahili pongezi kwa sababu wao wenyewe wanajiuliza wamekamatwaje. Na kama huyo wanaotumia hela za bandia naye Kashaibia sana watu, na pengine wengine washapata athari, mtu unampa hela yeye hajui, anakuja kama anapigwa.
Ndio. Wengine hawajui.
Sasa ndio kama hivyo.
Kumbe wewe umempa. Au kaja kwako kanunua kitu hajaichunguza ile hela.
Ndio hapo.
Unakuta wengine wateja ni wengi, unachukua hela haraka haraka. Kumbe katika kuangalia unakuja unakutana na hela bandia.
Ndio hapo sasa. Kwa kweli bwana, tunalipongeza jeshi la polisi na wachukuliwe sheria ambazo zinastahiki.
Wakamatwe tu kwa kweli. Haya, kuna hii Nicole akamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za utapeli. Huyu dada kiboko.
Dada kiboko.
Kawatapeli watu wengi, Sheali ninavyokuambia.
I say, huyo dada kiboko sana.
Jeshi la polisi kamanda kuu ya Dar es Salaam limemkamata mwanamke aitwaye Joyce Mbaga maarufu kwa jina la Nicole kwa tuhuma za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchezesha biashara ya upatu. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema Nicole amekamatwa Machi 3 kwa tuhuma hizo, ambapo amefanya matukio hayo katika maeneo tofauti tofauti ndani na nje ya Dar es Salaam. Amekuwa akihamisha baadhi ya watu kwa kuanzisha magrupu mbalimbali ya kuweka majina hewa kwenye magrupu hayo kwamba wanachangia pesa, baada ya muda mfupi utapata kiwango kikubwa cha pesa, swala ambalo baadaye anakuja yaani baadaye anakuja kutokupatikana kwenye simu na kupoteza pesa nyingi. Yaani anawatapeli watu wengi. Kwa hiyo akishawatapeli nyinyi, akishaona sasa hapa hizi pesa zinanitosha, ile laini anavunja, anatafuta laini nyingine, anawatapeli watu wengine.
Ndio. Atafuta na nyingine.
Watu wengi kawatapeli wengi sana, wengi wanalia na huyu dada.
Kwa hiyo kwa sababu huyo anachokifanya anakuwa na kundi kama la watu 200, anaenda nao, anajua hapa sasa tayari hivi nishapata hela ya kutosha, hajampa pesa hata mmoja, anabadilisha laini, anawaondosha wale, anavunja laini, anatafuta laini nyingine, anatafuta watu wengine kama 200.
Yaani wengi. Ndiyo. Anavunja.
Akishaona tayari hela ishamtosha, anakushanya, anafanya yake, nyinyi huku mnalia. Kwa kweli huyu mtu sio mzuri, na kama ameshakamatwa, yani ni bora vizuri sana walivyokamatwa, na serikali ichukue mkondo wake kwa mtu kama huyu.
Ndiyo. Na bora alivyokamatwa, yani bora. Yaani mimi kuna muda huwa najiuliza, mtu unapoanza kufanya matukio, uwazi kwamba nitakuja kukamatwa au kwa wakati ule wewe ufikiri unafikiria jambo lako tu. Yaani uwazi kwamba hili jambo mwisho wake mimi nitakuja kukamatwa.
Natakiwa jambo unapoliwaza
Kwa sababu kama mtu ungekuwa unatenda kabla unafikiri kabla ya kutenda, matukio nahisi yangepungua.
kabla ya kutenda, ndio. Ndio. Lakini sasa huyu unakuwa vipi? Zile hesabu anazozipiga na tamaa zinazokwenda, kwa sababu hafikirii mbele, kwa sababu huyo kashapiga hesabu ya mwanzo kafanikiwa, ya pili kafanikiwa, ya tatu ina maana sasa huo ni mchezo wake, si mara moja wala mbili wala tatu.
Afikirii mbele. Akazoea. Kwa sababu pia ni wengi wanalalamika na huyu dada.
Lakini sasa ujue unachokifanya, na watu wanalalamika na watu wanakufuatilia, na hususan jeshi letu sisi la Tanzania tunaliamini sana.
Likianza kuchunguza wewe, dakika 0 tu unakamatwa.
Wewe unachunguzwa, angalia mwenzake kule, mwenzake kachunguzwa ndani ya miaka 9 lakini kakamatwa.
Na amekamatwa.
Sasa haja kuwa yeye mtoto mdogo kama huyo. Sasa ndio kama hayo.
Hatari. Tunaenda kule habari nyingine nasema Tanzania kinara afya ya akili kwa vijana duniani. Ripoti ya utafiti kuhusu afya ya akili imebaini vijana wa Kitanzania wana ustahimilivu mkubwa wa akili, wakipata alama za juu katika ustawi eneo la hilo kati ya nchi 76 zilizofanyiwa utafiti duniani.
Mashallah.
Miongoni mwa sababu za vijana wa Kitanzania kuwa imara katika afya ya akili ni kiwango kidogo cha matumizi ya vyakula vilivyosindikwa.
Ni kweli sisi, mimi nimeelewa kwa sababu sisi bwana wa Tanzania mara nyingi tunakula vyakula asilia, vile vingine itokezee tu.
Umenielewa Shari? Ehe. Ndiyo. Vya kujenga mwili, akili na afya pia.
Vyakula asilia, hata kama unaingia kwenye samaki, awe ni maji chumvi awe ni maji baridi, unampata asilia, hajasindikwa, hajatiwa nini yoyote, unaona.
Ndiyo. Hajasindikwa kwenye makopo, hajatiwa expire date.
Hata kama ni nafaka ni nafaka zile.
Sasa ukinunua samaki karibika unatupa. So kwenye makopo kashawekewa expire date, utakuta katengenezwa leo, baada ya miaka 2 ndo ana expire.
Ndio hapo sasa. Ndio hapo sasa. Hata kama ni nafaka zinatolewa shambani, wewe unatengeneza kama ni ugali unakula nini.
Unakula,
Hasa vitu vile kwa kweli vimetusaidia sana, na tuendeleeni kuwa na uimara wetu huu kwa kweli.
vimetusaidia. Ndio, kwa kweli na tujipongeze.
Na tujipongeze sana.
Ni jambo
Kwamba katika vijana wetu wa Tanzania wenye afya ya akili ni wachache.
Ndio hivyo. Sawa sawa.
Jipongeze.
Ni jambo zuri kwa kweli.
Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo inasikitisha kidogo. Ahukumiwa maisha jela kwa kulawiti mtoto wa jirani yake.
Kwa kweli inasikitisha sana hii swala.
Mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mbeya, yaani Mbeya leo imeshamiri kwa matukio,
Yaani Mbeya leo imeshamiri sana leo.
imemhukumu Evaristo Mwakyoma mwenye umri wa miaka 69, 70 kasoro mwaka mmoja, mkazi wa Mapelele, kifungo cha maisha jela afadhali, kwa kosa la kumlawiti mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 5.
Mtu mzima jamani.
Ndio maana nikakwambia shahadi ya habari inasikitisha. Mtoto wa miaka 5 ni mdogo sana, kamuonea.
Mtoto mdogo sana. Alafu wewe
Yaani sana kabisa.
una miaka 69 bado mmoja kutimia 70.
Na 9 70 babu ni mjukuu wake kabisa.
Alafu wewe kijukuu, sio mjukuu, hicho ni kijukuu yani. Kwa sababu kuna mjukuu, kuna kijukuu, kuna kilembwe.
Ndiyo.
Sasa huyo sijui huyo babu jamani, huyo anastahiki kamuonea na kafanya kitu sio.
Kamuonea sana. Na bora walivyompa hiyo adhabu ya kifungo cha maisha.
Hiyo ni adhabu inastahiki, hata afie huko huko.
Sawa sawa. Yaani sawa sawa kabisa.
Hiyo ni sawa sawa, hiyo ni funzo kwa wengine. Yaani jambo linasikitisha sana, mtoto hana kosa lolote, unaanza kumrubuni mtoto wa watu, mtoto wa watu, yani kitoto kidogo kina kutamanisha nini?
Hatari. Amekutamanisha nini?
Kama ni kitoto hata maziwa hakijanyonya vizuri, yani ni kitoto hakivutii, kitoto kidogo hakina manukato yoyote, yani wewe ukiangalia hana nini yoyote, alafu wewe unafanya vitu kama hivyo.
Akina. Yaani hata akivutii bado kidogo. Vya kumbaka, kumlawiti.
Kwa kweli hakumtendea haki, kumlawiti, alafu hatari sana.
Ni bora tu alivyopewa hiyo
Yaani hiyo adhabu aliopewa ni stahiki, na endekuwa na kila baada ya mwezi anachezea na mikwaju pia, anaendekuwa vizuri zaidi. Ndio funzo zaidi kwa wengine.
ili ajute.
Ajute ndio.
Na hapo atajuta maisha yake yote.
Ndio huko atajuta, lakini na mikwaju pia ingekuwa kila mwezi apate.
Kwa sababu ya kipumbavu kabisa.
Mambo ya kipumbavu, watu wote walioko wao, yani asiende tafuta mtu wa saizi yake au nini yake, mabibi wenzake wapo.
Bibi wenzie, mabibi wenzie si wapo ambao masingo hawana waume.
Ndio hapo sasa. Bora endefanya hivyo, iende kuwa jambo zuri kuliko kitoto cha miaka 4.
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa kweli walichofanya sio haki, na huyo hakimu alioamua hivyo kaamua vizuri sana, kaamua vizuri sana, na ende mwengeza wa kila mwezi bakora pia ende kwa vizuri zaidi.
Sawa sawa. Hatari. Kwa leo kwenye kipindi chetu cha Yaliyojiri tumefika tamati. Kwa leo tunahitimisha kwa hapa. Tutakutana tena kesho muda na wakati kama huu.
Sawa sawa.
Msikose kutuangalia ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Tunaowaletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula na mwenzangu,
Ali Mohamed Salim.
tunasema kwa pamoja kwa elimu.